Sawa tano.
Hivi dada, sisi ni binadamu au watu?
Watu.
Hata kwa nini hatupewi mshahara?
Tafuta kukupa huo mshahara.
Hivi dada, zamani tulikuwa kama sokwe.
Watu. Pumbavu.
Hivi dada, hapa nimekufa au bado?
Pumbavu. Mbeguseke.
Mbekuseke jodikani, ndege kuri nakashiraro,
Kukuguru, ukundi, washiruma, chaine, kukibuno, vacho vaseke hai.
Ndao. Halo.
Halo.
Aise, bwana mkubwa, shikamoo.
Mara
Habari za huko?
ni nzuri.
Ah,
Baridi hazijatokea.
bado nakwambia we tena unanikatisha mudi. Nikwambie habari za huko au niache? Ah?
Eh?
Nikwambie.
Niambie.
Bwana, siku moja nilikuwa napita napita. Ghafla nikamkuta mtoto analia. Nikamuuliza, unalilia nini? Akaniambia, mama amenipiga. Ani ukiona anavyolia utamhurumia mwenyewe. Yaani nikamuuliza, sasa mbona unalia kwa kusisitiza hivyo? Akaniambia, mama amenipiga. Nikamuuliza, umeumia wapi? Akaniambia, ni ameumia hapa. Unapaona alipoumia?
Sijapaona.
Bado nakwambia we tena unaniambia ameumia hapa. Unapaona?
Sijapaona.
Wewe unaona unielewi? Ngoja nikwambie habari nyingine. Tena sasa nikawa napita naenda kuchota maji. Nikawaona watoto wamebeba magunia ya mpunga. Nikuonyeshe yalivyo makubwa. Yameanzia hapa mpaka hapa. Unapaona?
Mimi sijapaona.
Hivi wewe unaonaje simu inaita kama mimi unioni?
Sasa haya maswali gani tena?
Nakuuliza, nashangaa simu umeiona afu mimi unioni.
Na wewe ndo nakwambia hayo maswali gani?
Tulia na kueleza. Sasa nakwambia mara ya mwisho, mzigo unaanzia hapa. Sasa ngoja niende na habari nyingine. Siku moja tena nikawa napita kichakani, naenda kusenya, nikamkuta mtoto wa kiume analia. Nikamuuliza, unalilia nini? Akasema, unasikia lakini?
Ndio.
Akaniambia hivi, wamemlawiti hapa. Paona? Eh? Ah, sasa utajua mwenyewe na simu zako.
Mwakilishi kutoka dawati la jinsia kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi.
Awi! Awa! Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na meza yako, itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na wanafunzi, leo ni siku ya mtoto wa Afrika kama tulivyokuja kuisherehekea. Mimi kazi yangu ni ndogo tu na kueleza kwa nini niko hapa. Mimi naitwa Afande Titus, napatikana ofisi ya dawati la kupinga ukatili wa kijinsia pale Mugumu. Majukumu yangu ni yapi? Majukumu yangu, jukumu la kwanza ni kupokea jinsia zote za kike na za kiume. Narudia, ni kupokea Jinsia zote za kike na za kiume. Kwa hiyo wewe ukiwa mwanaume umefanyiwa ukatili, njoo pale utanikuta, takusaidia, takupa ushauri. Lakini sana sana kuna watoto wanaofanyiwa vitendo vya ukatili. Vitendo vya ukatili vimekithiri sana. Vitendo vya ukatili ni vipi? Ni ubakaji, ukeketaji, kulawiti, kubakwa na kadhalika. Lakini pia na vipigo pamoja na watoto wa majumbani kufanyiwa ukatili. Haya yote tumeyaona hapa. Kwa kuwa muda wetu ni mchache na sio mrefu, kwa hiyo ukifika pale ofisi ya dawati basi unaweza kupata huduma zetu kama tunavyozitoa. Hizi huduma za dawati la jinsia zipo wilaya zote Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo kila wilaya kuna ofisi ya dawati ambayo watu wote wakifanyiwa ukatili unafika pale, na sio masuala yote lazima yawe ni vipigo, lakini tunatoa ushauri wa kusaidia na kujenga familia na migogoro ndani ya ndoa. Tunashirikiana na wadau wetu wengi wakiwemo ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, pia tuna OPU, tuna nyumba salama, tuna Right to Play na mashirika. Mgeni rasmi kwa ajili ya kuja kutupa huduma. Mgeni rasmi.